Kwa nini Mheshimiwa Rais ameamua kugawa hizi boti? Sababu ya kwanza, sekta ya uvuvi mchango wake ni mdogo sana katika pato la taifa. Sekta ya uvuvi mchango wake ni mdogo sana katika kipato cha mvuvi mwenyewe, kwa sababu wanavua kizamani. Sasa Mheshimiwa Rais alichokifanya ni kuonyesha mfano wa namna gani wavuvi mnatakiwa kuvua samaki katika maeneo yenu. Ndio maana akaja na mpango wa kugawa boti za mkopo kwa ajili ya wavuvi, na baadaye zoezi hili, na kwa kuwa ameshatoa boti 160, zoezi hili ni endelevu kwa wale wote walioomba na wakafaulu kupata nafasi hiyo, maana yake wataendelea kupewa kadri ambavyo uwezeshaji wa kifedha utakuwa unapatikana. Sasa zoezi hili limeanza na boti 160. Baada ya boti hizi zitakuja zingine tena, na nifurahi kuwajulisha Mheshimiwa Rais amekubali kuongeza boti zingine tena katika maombi yale watu 300 waliokwisha omba. Kwa hiyo hapa kama mliomba watu 14, maana na leo zimetoka 4 katika mkoa huu, maana yake zile 10 na zenyewe ziko njiani zitakuja kwa ajili ya wale wote walioomba na mtapatiwa boti hizo.
Hizo boti zinaweza kwenda kudetect wapi samaki wanaotakiwa kuvuliwa walipo. Boti hizo mtapewa na maboya, mtapewa nyavu za kisasa ili tuvue samaki wanaotakiwa kuvuliwa. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, imezungumzwa swala la umeme hapa. Sisi serikali tumeliona. Sehemu hii ina watu zaidi ya 3,000. Lakini maana yake sisi kama halmashauri pia tunapoteza mapato. Kama watu wanaenda kununua mabarafu Mbeya, sisi wakusanya mapato yetu TRA hayo mapato hayapati. Kwa hiyo tunaichukua hii, tunakwenda kuzungumza na wenzetu wa TANESCO ili watuambie mipango walionayo kuhakikisha hapo panakuja umeme.
Tupo tayari kuipokea boti, tupo tayari kwenda kuitumia kuvua samaki, tupo tayari kwenda kuitunza na kuilinda ili iweze kudumu kwa muda mrefu, na inapoharibika tutaweza kuikarabati na kuitengeneza kwa kadri ambavyo maelekezo yatatolewa na ofisi yako.
Kwa kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia boti hii ya kisasa kabisa ya uvuvi. Najua tutafanya uvuvi endelevu ambao uvuvi wa kisasa kabisa ambao utamkomboa mvuvi, na nahisi mvuvi atakuwa amenufaika na mapato atakuwa mazuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia sana kwa kutuwezesha kupata boti hii, boti ambayo ni ya kisasa kabisa. Unaona? Kwa hiyo wavuvi wa Nankanga kwa kweli wamefurahi sana, chama cha uvuvi kitakuwa kimenufaika na boti hiyo. Kuna uwezekano tuendelee tena tupewe na boti nyingine ya kisasa zaidi ambayo italeta tija tena kwa wavuvi wa mwalo wa Nankanga. Kwa hiyo kama tutarejesha mkopo kwa wakati, kwa hiyo tutaomba tena boti nyingine ambazo zaidi ya hii hapa.
Lakini kwa sasa tulipopata boti hii ya kisasa itatusaidia kuvua uvuvi wa kisasa na endelevu. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa msaada huu, aendelee kutusaidia hata boti nyingine kubwa zaidi ya hii.